Watu na ule mnara wa kunyongea huko hapo upo. Hiyo nyumba, hiyo jiwe lake upana wake ni kama sanduku hivi hili. Jiwe nene. Sasa nyumba ya mawe haiwezi kubomoka. Ya matofali, matofali yatabomoka, maana ule ni mchanga umechanganywa. Lakini jiwe ni asili. Ni jiwe lililochongwa. Hizo nyumba zimejengwa. Ndio maana watu wanaenda Israeli kwenda kuangalia nini? Magofu ambayo yalikuwepo wakati wa Yesu. Yalikuwa si yako mpaka leo. Na watu wanaenda kuangalia hizo karne na karne na karne. Lakini leo mkono wa mwanadamu unaharibu, unabomoa. Sasa mimi nikuulize swali. Kule mbele kuna nini? Wewe unaona nini kule mbele? Ulikaa hapa kwa Matias. Unaona nini kule mbele kwenye matofali yetu haya ya shilingi 2? Hakuna maisha tena. Hakuna. Hakuna. Mungu anataka kutembea na kanisa lake ili alifikishe mahali alipopaahidia. Na tusipokuwa makini tukaondoka kwenye uokovu wa msaragambo ninaosemaga, tutabaki tukiona na macho. Mimi Helena nitabaki nikiona na macho, lakini nimekataa kubaki. Ndio maana nina neno moja huwa nasema, hata watu wote wakiniacha mimi nitabakia. Yaani nitabakia hapo mahali ninaposemaga wakati uharibifu umenijia na mimi nilikuwa hapa, najikuta uharibifu uliokuja umeniweka mimi katikati. Ninapokuwa hapo katikati naanza kusikia kama nitatumia tu neno kuchanganyikiwa, ndio nitumiani, kwa maana yake system inakataa, haiendi sasa. Mwendo ambao nilikuwa naenda nao na uona kama siwezi kwenda. Nini kimetokea sikielewi. Na hichi kilichokuja kinaonekana ni cha kawaida. Na haya ndio yanayokamata kanisa. Na kanisa dakika mtu anageuka hivi anaanza kwenda. Nasikia mifupa inawaka moto. Maana yake sasa niko kwenye kipindi cha kufanya maamuzi. Lakini mifupa kuwaka moto ni huyu Roho wa Mungu anasema usi, usi, na huyu anasema fanya, fanya. Huku usi, usi, fanya, fanya. Kichwa kinazunguka. Na wakati nasikia kinazunguka kama vile mtu anazungusha pia hivi. Nasikia kinazunguka alafu sielewi nafanya. Huyo ndio mwanadamu leo. Mahali tulipowekwa leo ndio hapo. Na huyo ndio kanisa. Nikisema mwanadamu ndio kanisa leo. Huyo ndio kanisa ambaye Mungu anataka kutembea naye. Na ni mtu ambaye yuko mahali, ambaye yuko katikati. Huku kuna mwita na huku kuna mwita. Na maamuzi yanatakiwa yawe juu yake. Lazima tufike mahali pa kukua. Tutoke mahali tulipokuwa. Bwana anatufundisha katika hatua tulizo nazo. Anatupandisha hatua kwa hatua, utukufu kwa utukufu, ikiwa ni sehemu ya ukuaji. Kukua kwetu ndio kunampa yeye nafasi ya kutembea na sisi. Maana Yesu asifiwe sana. Kuchanganyikiwa huko, nafika mahali na pause, nafunga macho ya rohoni. Nafunga macho ya rohoni. Na kwa kama vile sioni huku wala sioni huku. Ile wanasema una pause, nasimama, nasitisha safari zote zinasimama ili nifanye maamuzi, ndipo niweze kufanya maamuzi sahihi. Sasa hapa ndio mahali kanisa lilipo. Nasema hili kwa sababu asilimia kubwa ya kanisa liko hapa, liko kwenye eneo la kufanya maamuzi. Asiyojua mtu huyo ni maamuzi gani anatakiwa kufanya. Shetani amekuja na anakuja na ushawishi wake, kwa sababu ndio system anakwenda nayo sasa hivi. Lakini na yule ambaye ulikuwa naye, natembea naye, Roho ya Mungu yuko hapo. Kwa hiyo yeye anang'ang'ana, anasema na wewe kivyake, na huyu naye anasema na wewe kivyake. Hayo ndio tunayaita mashambulizi. Mtu unakuwa umeshambuliwa. Unakuwa umeshambuliwa. Sasa ukishambuliwa ndio hapo inategemea Ni tekniki gani zitatumika kukuondoa hapo mahali? La sivyo kuzama tunaweza tukazama. Fadhili za Mungu. Tuko kwenye kipengele cha fadhili za Mungu. Tumeangalia kipengele hiki na Mungu akitupa neema ya mkini, sijui leo tutamaliza ili tuje kwenye kipengele cha mwisho cha upole. Tuliona kwamba fadhili, tuliangalia tukasema ni wema, tukasema ni kiapo. Tukaona ni namna gani ambavyo fadhili kama kiapo kinaweza kikanibeba mimi na familia yangu, kwa sababu Mungu anapotufadhili, ninapofadhili mimi nafadhili kwa ule moyo wa Mungu, na Mungu naye hunifadhili, na fadhili zake Mungu haziishi kwangu, zinatembea mpaka kwenye familia. Yaani zinatembea kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaangalia fadhili kama upendeleo. Fadhili ni upendeleo. Fadhili ni upendeleo. Fadhili ni upendeleo. Mimi sitarudia kuyasema yale ambayo tumeshasema kule nyuma kwamba Mungu ndio mfadhili wetu mkuu, na fadhili ni roho kamili inayokaa ndani ya Mungu, alafu huiachilia kwetu kwa ajili ya kutenda wema. Na fadhili hii, mimi ninapokuwa mwema, yani sasa ninapotenda mema, kama tulivyoona kwenye Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 17 kwamba kila ajuaye kutenda wema asipotenda kwake huyo ni dhambi. Sasa mimi ninapojua kutenda wema alafu nikautenda wema, tukasema mtu huyu anaitwa mtu mwema, anaonekana kuwa mwema, kwa hiyo anakuwa mtu mwema. Na mtu mwema siku zote hupata upendeleo. Ule wema unaofanya ndio humletea mtu ama humuingiza mtu kwenye kupokea nafasi hiyo ya kupendelewa. Nafasi ya kupendelewa. Mithali 12 mstari wa 2 unasema, mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Sasa kutenda wema kunanihamisha na kuniondoa kwenye hukumu ya Mungu. Sasa kuondolewa kwenye hukumu ya Mungu ni kuipokea nafasi ya upendeleo. Kuondolewa kwenye hukumu ya Mungu ni kuipokea nafasi ya upendeleo. Nafasi ya upendeleo tumeipata wanadamu, kama ulimwengu tumepokea nafasi ya upendeleo. Yesu alipokuja kuachilia wokovu, tumeipokea nafasi hiyo kwa sababu Yesu alikuja akaachilia wokovu, na wokovu aliouachilia Yesu haukutustahili sisi, kwa sababu nimetoka kusema habari zake hapo sasa hivi kwamba yeye akaacha enzi na mamlaka, akaacha uungu wake, akaacha fahari yake, akaacha enzi yake, akaacha kila kitu chake, alafu akaja duniani. Huu ni upendeleo bwana, ni nafasi ya upendeleo. Akaja duniani akawa yeye ambaye si, akastahilishwa kufanya vitu ambavyo si havikumstahili yeye, vile vilivyotustahili sisi yeye akavifanya yeye, akafanyiwa yeye, mimi nikapewa upendeleo. Jamani, kuna mtu aliyepigwa hapa ili aokoke? Kuna mtu aliyepigwa? Kuna mtu alishikiwa bastola? Hakuna. Tena sana uliletewa habari njema. Injili unajua ni habari njema. Hii ni habari nzuri, habari za uzima wa milele. Huu ni upendeleo. Nani alitakiwa apokee adhabu hiyo? Nani alitakiwa apokee hukumu? Hata hukumu ya hapa duniani nilitakiwa ni mimi, kwa makosa ambayo niliyofanya, adhabu yangu ya duniani nitakiwa nipokee mimi. Lakini ndio sasa uweze kuelewa Kwa jino. Ukiua kwa upanga, utauawa kwa upanga. Ukifanya hivi na wewe unafanya hivi. Yaani ilikuwa ni hivyo, tit for tat. Lakini leo kuna mtu ametupatia upendeleo. Ule upendeleo ambao tulioupata, anasema hivi, sasa wewe huna sababu ya kumshikilia mtu, wewe samehe hata akikukosea, maana mimi nilishasimama kwa niaba ya msamaha wako, na wewe huna sababu ya kutokumsamehe mtu. Kwa hiyo samehe hata akikosa mara 7 kwa siku, samehe akikosa mara 767, samehe, kwa sababu mimi nimekupa nafasi ya upendeleo, nimekupa ufalme wangu. Jamani, kuna upendeleo zaidi ya hiyo? Sasa leo kanisa halina habari, halina taarifa na hilo. Kila mtu ameondoka hapo, wanafukuzana na pesa. Watu wanamtafuta Yesu kwa sababu wapate pesa, wapate cheo, wapate hiki, wapate kile. Ukiondoka kwenye nafasi ya upendeleo, hayo nayo yatafuta huyapati. Kwa sababu ukiondoka kwenye nafasi ya upendeleo, yani usipoithamini, kwa lugha yake ni usipoithamini, kwa maana usipokaa kwenye fadhili zake Mungu, unakaa kwenye hukumu. Na ukikaa kwenye hukumu, yale mema unayotaka yakufikie hayawezi kukufikia. Kiswahili kimeeleweka? Yale mema ninayotaka yanifikie hayawezi kunifikia. Ndio maana Mungu akamwambia Kaini, usipotenda mema hutapata kibali, hutapata kibali. Jamani kanisa, tumepokea nafasi ya upendeleo, tumeondolewa kwenye hukumu. Biblia inasema kwamba tumevuka hukumuni, tumeingia uzimani. Ati mimi naishi duniani lakini nishatangaziwa. Hivi hiyo sio nafasi ya upendeleo hiyo? Kuna mtu labda hajaelewa wokovu maana yake ni kitu gani. Wokovu ndio mimi nasema na wewe sasa. Nafasi ya upendeleo ambaye sikustahili. Mimi nimetangaziwa uzima wa milele, kwamba nimeshampokea Yesu, kwa hiyo mimi nina uzima wa milele. Tena akasema usifadhaike kabisa, ondoa mashaka, maana nilichosema ndivyo kitakavyokuwa. Sio upendeleo huo kwamba nishaingizwa kwenye uzima wa milele kabla sijafika huko. Sio upendeleo huo. Ni kitu gani mnamsumbua Yesu nacho? Sasa kaa kwenye huo upendeleo, huo ndio upendeleo unaoleta, unaobeba kila kitu chako. Kazi yako iko hapo, familia ya kila kitu chako kiko hapo. Mimi watoto wangu hawajakaa vizuri kwenye wokovu kisawasawa, bado nawafundisha na waelekeza, lakini nimewafundisha kanuni na wanamwamini Mungu kwa 100% katika kila kitu kwenye maisha yao, na ndivyo wanavyofanikiwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Nafasi ya upendeleo tuliyoipata, wengi tulio katika wokovu hatujaitambua bado, na kama tuliitambua tumeidharau. Mimi nasemaga siku zote, acheni kwenda mbele zake kumwambia sio nipe mkate, nipe sio nini, mbona hujanifanyia hivi, mbona hujafanya. Haya ni yale manung'uniko ya wana wa Israeli kule na hawakufika. Kuliko hivyo, wewe tambua ulipata upendeleo wewe, akakutendea wewe huo wema, katendea watu wengine ndio wewe wa wengine waone wema, ili wewe Bwana ule upendeleo uliofanya kwako viachiliwe vile ambavyo vilikuwa vimeruhusiwa kwa ajili yako. Wewe unataka ufunge siku 40 Mungu akuinue. Kutenda wema hutaki, kuijua nafasi ya upendeleo hutaki, kushuka hutaki, kujisubject, kujitiisha chini ya mamlaka hutaki. Wataka Mungu akuinue, akuinue akupeleke wapi? Ndio maana watu tunaharibikiwa katikati. Sio kwenye utumishi. Hata ukienda utaona unapanda, utaona unapanda. Jamani, nilionaga hiyo ndoto mimi. Utaona unapanda, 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 ukifika hapo unakwama. Unakwama. Ukishakwama hapo kule huwezi enda. Utaanza kuona lakini mbona si nilikuwa hivi? Si nilikuwa hivi, ndio ushakwama. Ukianza kuona si nilikuwa hivi, si nilikuwa hivi, ujue tayari ushakwama. Nilionyeshwa, nikaonyeshwa nilivyobaki. Nilishawaambia darasani, nawaambiaga mambo mengi sana. Nikaonyeshwa nilivyobaki na yalionifanya nibaki. Na nilisikia nini hii? Nini? Tarumbeta ikilia.
Na sikuelewa ni nini, sasa hatuelewi ni nini. Tukasikia tu hey, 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 kama kuna taharuki fulani huko nje. Mimi niko ndani kwenye biashara yangu, naendelea na biashara zangu. Mama mmoja ameokoka, tulikuwa naye pale ndani, akasema, ni nini hizo kelele tunasikia huko nje? Akasema ngoja niende nikaangalie. Mimi ni fundi nashonaga nguo. Sasa nilikuwa niko na kata. Kutoka nje naona watu wanakimbia hivi. Kuangalia juu naona tu tu, yaani kama utafikiri kama ni vidude fulani tu vina. Nikarudi ndani. Nikamwambia huyo mama, mimi nadhani ni unyakuo. Sije tumebaki. Yule mama alikuwa anasukwa saluni ya kwangu. Tukakimbia nje. Tukaenda tukasimama pale nje. Tunaona watu wanaenda. Sisi hatuendi. Hiyo sumaku ni kweli watu watabaki na uwezi kukimbia. Uwezi kwenda. Ni sumaku ya mbinguni. Tumebaki pale. Ghafla kama vile imefika kama ndio inataka kuishaisha hiyo hali watu kama vile ndio sasa unaona tu mmoja mmoja, sio ile kama ilivyokuwa wakati wa mwanzo. Ndio nikaona na mimi kama mara nikaona na mimi napanda. Nikasema na nikafika mahali hapa Malungu, nikabakia hapo. Nikabakia hapo na sikuenda zaidi. Kutokuijua nafasi ya upendeleo tuliopewa na Mungu ni kizuizi kikubwa sana cha maisha yetu hata ya binafsi. Na hiyo ndiyo dalili leo unaona hata ukiwaambia watu tuombe kwa ajili ya kitu fulani, watu hawaombi. Waambie tukusanyikeni siku tatu. Tunataka tukae siku tatu kupambana na kila roho ambayo inayokushikilia kila mtu hapa. Wewe utapambana na roho inakushikilia na wewe na familia yangu, watakuja na wataomba. Wataomba kwa sauti. Lakini sema tuombee sio nchi, sio tuombee nini? Watu wanaomba utafikiri ni panya wanatafuta. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kutokutambua nafasi ya upendeleo tuliyopewa na Bwana ni hasara kubwa sana kwa kanisa, ambaye leo kanisa linatembea kwenye hasara hiyo. Hasara hiyo. Hasara hiyo. Hasara. Na kanisa lazima liinuke litoke hapo. Lazima litoke hapo. Tutambue nafasi ya upendeleo ili tusiishi kwenye hukumu. Tusiishi kwenye hukumu. Mithali 14 anasema hivi. 14 mstari wa 9. Wapumbavu huidharau hatia, bali upo upendeleo kwa wenye haki. Wapumbavu hudharau hatia, lakini kuna upendeleo kwa wenye haki. Hawa wapumbavu ni wakina nani wanaodharau hatia? Ni yule ambaye ameshindwa kutambua nafasi ya upendeleo aliyopokea kutoka kwa Bwana. Huyu ni mpumbavu. Ni mpumbavu kwa jinsi gani? Ni mpumbavu kwa sababu unayeshughulikia yale ukupaswa kuyashughulikia. Ni kama vile ulitakiwa uingie form 1 au uingie chuo kikuu, wewe ndio unaenda kuanza darasa la kwanza. Kwa sababu ya nini? Mpumbavu alidharau hatia. Natakiwa nitambue wakati gani natakiwa kufanya nini, kipindi gani ni cha nini. Nisipotambua hicho, ni ngumu kuishi ama kufika ama kukaa kwenye upendeleo wake Mungu. Na nje ya upendeleo wake Mungu kuna hukumu. Nimeshaeleza upendeleo manake ni nini. Tumepata nafasi ya upendeleo, Kristo Yesu ametupatia wokovu bure. Wacheni sasa hivi watu mnadanganywa, mnatolewa pesa zenu. Na hiyo ni kwa sababu gani? Watu wamekataa upendeleo wakaingia kwenye hukumu.
Kwa hiyo walipotoka nje ya fadhili zake Mungu, lazima ukutane na wakora kule nje. Ndio hayo yanayofanyika sasa hivi. Watu wanaibiwa vya kutosha.